Tukiachana na hayo, mratibu katika kaunti ya Makueni Henry Wafula leo alifanya kikao na machifu na manaibu wao kutoka eneo la Makindu pale ambapo wametumia fursa hiyo kuonya vikali wale ambao wana mazoea ya kunyemelea na kudhulumu kimapenzi watoto katika kaunti hiyo. Usemi wa Wafula unakuja siku chache baada ya mzee wa miaka 67 kwa jina la Peter Mutuku ambaye alikuwa anasakwa na makachero kukamatwa kwa tuhuma za kumbaka na kumpachika mimba na baadaye kumsaidia msichana huyo wa umri wa miaka 15 kuavya mimba hiyo. Wakati huo huo, kamisheni huyo ameshukuru mwakilishi wa wanawake kaunti hiyo Rose Museo kwa kujitolea kwake na kulipia karo wasichana wawili kutoka shule moja ya Kibwezi waliohusishwa na sakata ya kupewa ufadhili wa masomo na kulipia kupitia ngono.
Mtu mbaya, namuita mtu mbaya kwa sababu mtu ambaye anachukua watoto wa shule na kuwaharibu ilhali watoto wanatakana wa shule ni makosa. Vile niliwaahidi wakati huo mwezi uliopita, atatoroka lakini tutamkamata. Watu wangu wa Makueni wale wamezoea hizi tabia mbaya za kuchukua watoto wetu wasichana wa shule na wasichana wadogo, itakoma, na narudia tena, itakoma. Napenda kumshukuru mama mwakilishi mbunge wa hapa, Mama Rose Museo, mheshimiwa, amenichukulia hao wasichana wawili. Nilipoongea naye, wasichana wangu hao wawili watarudi shule, na namshukuru sana. Nataka viongozi wengine pia wanipe ile inaitwa support kuwasaidia hao watoto, especially mtoto wa kisichana hapa Makueni.
Na wizara